Tanzania, Tanzania, Tanzania. Kama kawaida, hii ndio ile sauti ya DA 001, mtetezi wa Watanzania number 1. In fact, tumeshangaa sana mpaka saa hii sisi tumeshangaa sana. Yaani imefikia mpaka mahali wanaoenda kuabudu makanisani wanapigwa mabomu. Chameni, chameni, chameni. In fact, jana ilikuwa siku ya Jumapili. Niliwaambia hapa, nimeambia sio mara moja, sio mara mbili. Nimewaambia hapa ya kwamba sisi wa Kenya tuko na wachungaji wakubwa, lakini kuna baadhi ya wachungaji tunafuatilia na tunawakubali hapa Kenya. Wakiongozwa na Josephat GWAJIMA, Moses Magembe, Daniel Mugogo na George Damas. Lazima tufuatilie tusikie wiki hii, wiki wamesema wamehubiri nini. Tunapenda, tunakubali jumbe zao. Sasa jana ilikuwa ni siku ya kuabudu. In fact, ibada paka shetani mwenyewe anaelewa ya kwamba iko siku ya kuabudu. Paka shetani, Ibilisi mwenyewe anatambua ya kwamba kuna siku ya kuabudu. Samia ni nani? Sasa Samia ni shetani kuliko shetani mwenye anajua ya kwamba kuna siku ya kuabudu. Imagine ilikuwa siku ya Jumamosi. Wakili ambaye amesimamia ile kesi ya GWAJIMA ambaye anaitwa Wakili Kipatala akaelezea ya kwamba judge mwenye anasimamia kesi ya GWAJIMA alisema kanisa la Glory of Christ Tanzania alichafungwa. Ile barua waliandika baadaye wamechanganyikiwa. Yaani Mama Samia Suluhu umechanganyikiwa. Hata mwenye anakuandikia barua ni mtu mjinga, hata leo anaandika kitu gani? Alafu mseme ni nchi. Tukisema mnasema oh, mnatuonea. Hatuonei sisi. Niliwaambia wakati Yesu alikuwa wanasangilia Yesu, akasema ya kwamba wakati wasisangilie, akasema hata wakinyamaza mawe yataongea kwa niaba ya watu. Sisi ndio mawe ya Tanzania. Sasa mwenye alikuwa aandike barua ya kwamba kanisa ya GWAJIMA imeifungwa, sijui ni maombi yalimchanganya, sijui ni ujinga wa kutosoma, kama vile ya kwamba Watanzania wengi wenye wamewekwa ndani ya ofisi in fact hawajasoma, wenye wamesoma wako nje, wenye hawajasoma wajinga wako ndani wanafanya kazi. So alikuwa confused, sijui kama ni maombi yalimchanganya ama ni akili. Akaandika ya kwamba kanisa Glory of Christ na kanisa la GWAJIMA linaitwa Glory of Christ Tanzania. So wakaandika kanisa tofauti na lenye walikuwa na lenga kufunga ni tofauti. Sasa jaji mwenyewe akasema kanisa la Glory of Christ Tanzania alijafungwa. So wakili Kipatala akakuja wasiwasi mbele ya press, katika makamera, wanahabari mbele yao, akatuambia ya kwamba kanisa la Glory of Christ Tanzania likisimamia na Askofu Josephat GWAJIMA halichafungwa. So jana ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili ya kuabudu, watu wangeenda kama kanisa yao kama kawaida wafanya ibada. Jana watu wakatokelezeshea waende kufanya ibada yao. Alafu jeshi la polisi wamekaa katika manyumba ya kuabudu kanisa ya Bwana, mnaenda kuguard kama majambazi. For what reason? Sababu ni gani? Mbona mtaki mnasuia kuabudu? Nilisema ya kwamba wewe mama utakuja kuleta vita ya kidini ndani ya nchi yako. Sasa hii tumeona kabisa kabisa ni vita ya kidini ndani ya Tanzania. Maana wewe unajifanya, mimi nashuku wewe sio Muislamu. Nashuku sana wewe sio Muislamu. Ni vile unajificha ndani ya vitambaa za dini ya Kiislamu, lakini wewe mwenyewe sio Muislamu. Kama wewe ni Muislamu halali, mbona uteke Waislamu wenzako? Uteke wanachama wa CCM wenzako, uteke wanachama pinzani wako, uteke wa Kristo. For what reason? Why? Paka wachungaji, kuna father wa kanisa Katoliki alitekwa na akaumizwa. Sasa saa hii umeanza kupingana na mwenye apingwi. Nilikwambia hapa, nikasema hapa hapa, mimi mtetezi wa Tanzania, sauti ya DA 001, ya kwamba GWAJIMA hajawahi pigana vita ashindwe. Nikakutuma. Ukitaka kujua GWAJIMA ni nani, uliza aliyekuwa mkuu wa mkoa anaitwa Mr. Makonda. Alipomtacha nini kilimtendekea? Ukitaka kujua GWAJIMA, uliza Sheikh Yahya wakati walikuwa wanapigania koti za kati za Kiislamu ndani ya Tanzania, ako wapi saa hii? Uangalie wakati wa corona, GWAJIMA ndio mchungaji wa kipekee, mtu wa kipekee alisimama kitete akaongea ukweli juu ya corona. Wakasema oh, atakufa, oh nini, oh nini, si yako paka siku ya leo. Alafu sasa swali kubwa ni moja, mbona usuie ibada ya Mungu? Hakuna mwenye amewahi pigana na kazi ya Mungu akafaulu. Nimeapa mbele ya Mungu, kuanzia kwa Biblia mpaka hapa personally, hakuna mwenye amewahi pigana na kanisa akafaulu. Sasa nimeona sasa ndio wakati utaenda, tumekuandikia mene mene tekel na peres. Yaani yule muungwana alipofanya mchezo na kazi ya Mungu, aliandikiwa mkono ukatokelezea ukaandika mene mene tekel na peres. Sasa huu ndio mkono pia umetokelezea kutoka pande hii. Wewe kandamiza wa Tanzania, wewe nyanyasa wa Tanzania, wewe uua wa Tanzania, eti ya kwamba jeshi la polisi wakishirikiana na kikosi cha CCM kinaitwa Green Guard wateke wa Tanzania wenzako, wengine watupwe ndani ya mto wa mamba, waliwe na mamba. Baba ya mtu, mama ya mtu, kaka ya mtu, mtoto wa mtu aliwe na mamba juu ya uongozi wako we mama. Wengine watupe katika misituni, wakuliwe na minyama. Wengine wapewe mateso, wengine waokotwe kama wamekufa, wengine wapewe mateso mpaka wakitoka kwa wachielewi, wengine wapakwe kinyume na maumbile, alafu wapiwe picha. By the way, mama, hebu tuambie ni biashara gani uko nayo ya kuuza picha za watu wakiwa uchi? Maana wale activist wa Kenya walisema ya kwamba walipokuwa wakipakwa kinyume na maumbile na ushoga wako huo, walikuwa wanafanyiwa vitendo vya aibu kama wamepigwa picha, wametolewa nguo, wamepigwa picha. Biashara gani hii uko nayo ya kupiga watu mapicha wakiwa uchi? Unapeleka wapi? Unapeleka wapi? Tulishangaa sana ya kwamba waumini wanapoenda kuabudu siku ya jana wanapigwa na mabomu, wanapigwa na mabomu, wengine wakakamatwa. In fact, niko na idadi wenye walikamatwa jana walikuwa ni watu 16 waumini wa kanisa la GWAJIMA Ufufuo na Uzima. Mwingine akatolewa nguo mbele za watu. Hebu niambie, kama ni wewe mama, baba yako mpendwa anatofuliwa nguo mbele za watu, kaka yako mpendwa anafuliwa nguo mbele za watu, mtoto wako mpendwa anafuliwa nguo mbele za watu, utaona wewe aje? Wakati GWAJIMA alipopeana mfano ya kwamba iwapo mtoto wake GWAJIMA ametekwa nyara, iwache mtoto wa Samia Suluhu ametekwa, ukasema eti unachua uchungu wa kuzaa, kwani wengine ni madoli. Hawa wenye wanatekwa nyara, wanaumizwa, wanauawa, wanapotezwa, sio watu wao wakusaliwa. Wewe in fact ni kama sasa Tanzania mzima mwenye anachua kuzaa ni Samia peke yake. Heshimu wananchi, wao ndio wako na uwezo wa kukupea kura ama wasikupee. Sio lazima wewe ukae rais. Kwanza umeongoza kipindi cha marehemu, umekalia kiti cha maiti, umekaa kiti cha bure, haujui vile kura zinatafutwa, alafu unaanza kunyanyasa watu ya kwamba unafikiria ukianza kuteka watu, uue watu, uwanyanyase, uwaumize, wengine wapoteze maisha, ndio njia moja ya uongozi. Hakuna, hiyo ni laana. Hiyo ni laana. Hiyo ni laana. In fact, kuua mtu ni laana. Wewe unaweza faona uko sawa, lakini watoto wako watakuwa majisi wote. Watoto wako watakuja kuwa walevi tu. Unafikiria rais alikuwa salama, nini mbaya? Kumbe vitendo uliotenda ukiwa katika uongozini, wewe ndio umeroga uzao wa kwako.
Wacha kutetu. Sasa niliona watu wanasikwa, wanakamatwa ya kwamba wanafanya ibada. Ulisikia? Sasa mwenye nafaa kukua ndani ni wewe, sio Tundu Lissu. Sio Tundu Lissu. Niliwaambia hapa ya kwamba GWAJIMA ni mtu wa mwenye ako na akili, amesoma na ako na network. In fact niliwaambia GWAJIMA katika Afrika ndio Mwafrika wa kipekee, kanisa yake imeanza na Afrika ikaenda Ulaya. Mtu kama huyo ako na Amerika. Mabishopu wako wanamwambia baba sikofu, wanamuona wanaweka makoti mbele yake. Ukienda Korea wanamuona wanaweka makoti mbele, China makoti mbele yake, England makoti mbele yake. Alafu wewe mama mwenye hata utoka hata Tanzania ujui Tanzania, hata utoki mipaka ya Tanzania, unaanza kupigana na chuma. Huyo ni mwamba bwana, huyo ni mwamba. Mimi ningetaka kukuambia Mama Samia Suluhu, ukitaka Tanzania ikae na amani, wacha ujinga, wacha ujinga, wacha kuleta shida ya vita za kidini. Tuanze kuona ni kana kwamba ni vita kati ya Wakristo na Waislamu. Kwa sababu mbona ufunge kanisa ya mtu? Mbona ukufunge kanisa 2000? Kanisa 2000. Waumini zaidi ya milioni ngapi? Zaidi ya watu kama zaidi ya watu kama 100,000. Zaidi ya watu 200,000. Unafunga ibada isiendelee. Unafunga kazi ya Mungu isiendelee. Hakuna mtu amewahi pinga kazi ya Mungu akafaulu. Tafadhali, tafadhali, tafadhali na kuomba mama, uende uchiweke komiti peke yako, uchiweke kwa kamati peke yako, ukae chairman, mwenyekiti, ukae mwandishi, ukae mweka hazina, alafu uchiongelele mwenyewe. Usijaribu kushirikisha kina Kikwete, watakupoteza. Baadaye utakuja kutoka na chibu. Mimi nakuomba mama, hii habari kufikie, wachana na mambo ya siasa ya ujinga ya kuteka watu na kuwaua na kuanza kuleta sasa vita za kidini. Kumbuka hii ni sauti ya DA 001, mtetezi wa Watanzania. Kama uko na ujumbe maalum ambao nataka tuangalie juu ya Tanzania, niliwapea namba. Unatumia hiyo namba kupitia kwa njia ya WhatsApp. Namba yangu ukitaka kunifikia ni 0718 69 52 56, 07 18 69 52 56. Hiyo namba unaweza hata ukitaka kunitumia bundles, unaweza kunitumia, haina shida. Unaweza tuma ile chini ya mwanamke Elizabeth. Nimeweka hiyo namba kwa sababu ya usalama wangu. So naomba kama uko na ujumbe maalum unataka kunifikia, unaweza kuwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp. Usipige, utapiga itaingia. So tumia WhatsApp. Ili sauti ya DA, lazima tusimame tutetee Waafrika wenzetu. Hatuwezi kaa kimya wenzetu wakiumia. Sauti ya DA kama kawaida kutoka Kenya, mawe ya Tanzania yanaongea kutoka Kenya. Thank you very much.